Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia, tume ambayo ina dhamana kubwa ya kuwezesha na kufadhili tafiti mbalimbali kupitia mfuko wetu wa MTUSATE, mfuko wa taifa wa uendelezaji sayansi, teknolojia na ubunifu nchini. Sisi COSTECH tumeona ni vizuri sana kuja kushiriki hapa NANENANE kwa ajili ya kuwaletea hizi bidhaa ili kwanza bidhaa hizi ziweze kufahamika kwa wananchi, lakini jambo la pili kuhakikisha kwamba wananchi wanaifahamu COSTECH vizuri. Na kupitia hili tunakuwa na programu nyingi za kuwatangaza hawa wabunifu. Kwanza ni kuwakutanisha wabunifu na watafiti na wanahabari, ili wanahabari waweze kuelewa yale ambayo wabunifu wetu na watafiti wamefanya. Lakini jambo jingine, tunashirikiana na vyombo vya habari mbalimbali, ili vyombo vya habari tuna programu ya kutembelea kwenye vyombo vya habari kuweza kuelimisha. Lakini mkakati mkubwa ambao unakuja mbele hivi sasa ni kuwa na programu moja katika vyombo vya habari itakayokuwa inazungumzia habari za utafiti, ubunifu, sayansi na teknolojia kwa maendeleo ya wananchi. Kwa hiyo mkakati huu lengo letu ni kutoa elimu kwa umma na kuwaletea wabunifu mbalimbali, watafiti mbalimbali ambao wamenufaika na COSTECH, ambao wamenufaika na serikali kupitia Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia. Wananchi tunakwenda hasa kuelimisha kupitia bidhaa hizi zinazotoka kwa wabunifu na watafiti. Bila tafiti, bila sayansi, bila teknolojia, bila ubunifu, hatuwezi tukafika mbali. Lakini COSTECH inabidi huduma zake zifahamike kwa wananchi. Nasi tutaendelea kushirikiana na wadau wengi kupitia idara hii ambayo ninaiongoza ili wananchi wengi waweze kuifahamu Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia na kufahamu yale tunayoyafanya ili waweze kunufaika nayo.